Hivi mnajua kwamba kabila la Wameru ndo kabila pekee liliwahi kutoa Miss Africa 2005?
Na hakuwahi kutokea tena.
Huyu alikuwa anaitwa Nancy Sumari.
Nancy Sumari mwaka 2005 alitishia amani ya vijana wengi.
Alitikisa mioyo ya vijana wengi, asosa Mbidogi na hakulamba.
Yaani alipambana sana kuoga kila saa.
Akaimba mpaka Latifa, lakini wapi?
Akaimba uliniambia kwamba waje.
Hakulamba.
Hakuna.
AY pia akafikiria akasema, kwa nini mwanetu anateseka namna hii?
Watu mtungie line.
Akamwambia mwanangu, tunakupa ile nimwambie hii. Yule nampenda sana jinsi alivyo, yule nampenda sana.
Yule nampenda sana jinsi alivyo, nampenda sana jinsi, lakini unataka hakulamba.
Nancy akamwambia kera Mbidogi ya kulamba. Joh Makini akaingilia kati.
Imbe.
Akamwambia ora dingi. Sikiliza tulia.
Sikiliza nikupe malaini ya kumchana.
Chochote popote.
Unachotaka sema.
Nancy akamwambia kera.
Taga hakulamba.
Kifupi na Mbidogi ya kulamba.
Lakini pia hakukaa sana, Alikiba akatokea hapo.
Alikiba akatokea hapo. Kipindi cha Alikiba ni ana pilipili hivi.
Ana kope kama Fegol Mashauri.
Hivi ile bleach likaje pale?
Inashindwa kuelewa.
Akaambia mwanangu mwenyewe ule pale mtoto utakuwa mwambie mara ya mwisho mimi na wewe kuona na kipindi.
Mimi na wewe kunaona kipindi taga.
Akaambia kwenda. Mara kidogo mwanaife huyu hapo.
Mwanafika akamwambia mwanangu unafeli mwanangu.
Unafeli kinoma Mbidogi.
Sasa sikiliza mkamwambia akamchana.
Akampa line ile mpate Nancy. Ehe.
Mimi na mabinti damdam. Kweli kweli sema mzigo yangu mwenye macho aone akafikiria kama hapana.
Kweli kweli. Nancy akasema hapana, kwenda.
Taga.
Kifupi Mbidogi kufanya nini?
Hakuna mpaka tokea Mr.
Hakulamba.
Blue.
Mr. Blue alikuwa na shingo ndefu.
Na shingo ana shingo utafikiri anaomba chenji kwenye ndege.
Yaani utafikiria ni mbuni anawinda.
Sana.
Lakini pia akaja na mapozi lakini hakulamba.
Ama mapozi na wewe mapozi ya taga.
Basi dakika ya mwishoni kabisa ndo akatokea nani.